Mimi kawaida yangu kwanza kuambia, mimi napendaga kusikia watu wakibishana. Nilikuwa namwambia Roma napendaga watu wakibishana kwa waki exchange ideas ambazo zinaweza kujenga. I hope watu wote mnanisikia. Okay, nimependa hii room ambayo mmeanzisha leo. Cha kwanza kabisa ambacho mimi na vitu vichache sana. Cha kwanza kutokana na experience yangu ya kazi yetu ya muziki na nini ni kwamba si wa Tanzania, yani especially kwenye industry yetu ya music, tunapenda sana kuongea kuliko kufanya. Tuna mipango mingi, tunakutana clubs, tunakutana studios, tunakutana mtaani, tunakutana manyumbani, tuna plan vitu vingi, lakini watu wanaongea sana kuliko kufanya. Na mifano iko mingi, siwezi kuitoa hapa. Kwa hiyo hicho cha kwanza lazima tukikumbuke. Na katika hii industry jinsi ilivyoanza, walianza wakina Kibacha KBC ambao mimi nilikuwa mimi mwenyewe nawaangalia wao, wakina Mr. Two, wakina Ad Blasters na wengine, list haiwezi kuisha. But tunapozidi kwenda kwa kipindi ambacho cha kwao na sisi cha mwanzo, kwa jinsi nilivyoingia kwenye industry mpaka nusu yake kidogo hapo katikati hapo, ni kwamba zamani ilikuwa 7% ni talent, 7% ni talent, 30% ni investment. Ndio maana ulikuwa unaona wakina Juma Nature, kuna nyimbo nyingi kali ambazo leo hii tunazienjoy hazina hata videos. Ni kuwa ni talent. Kwanza kwenda kwa Master J, kwenda kwa P-Funk, kwenda sijui Don Bosco, kwenda sijui kwa huko Soundcrafters, ni lazima uwe mkali. Kuperform kwenye fiesta, kuperform kwenye matamasha yoyote makubwa, lazima uwe mkali kweli, ndio una share mic na watu wakubwa. Siku hizi ni tofauti. Utofauti wake unakuja wapi? Utofauti wake unakuja ni kwamba sasa hivi 7% ni investment, 30% ni talent. Shughuli inakuja hapo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinakuja kukosekana hapo ni kwamba kuna watu ambao wana talent lakini hawana investment, lakini ni wakali kuliko wale ambao wana investment lakini hawana talent. Kwa hiyo vitu vimebadilika. Sasa kitu cha kujitahidi kukifix hapo ili vitu vieleweke ni kwamba tujaribu tunaamini kwenye investment kutokana na kwamba hii kitu nilikuwa naiongea hata kwenye interview zangu nyingi za zamani, miaka mingi na mingi huko nyuma, kwamba nilikuwa nasema ni kwamba tunaanza hivi level ya mikoa, sijui wakina Salamu wakati ule wanaitwa Watukutu Morogoro, sisi ni wadogo ndo tunawaangalia wao, alafu kulikuwa kuna Kwanza Unit, sijui kuna kina Mr. Two na nani wanashindana Dar na Morogoro, kuna artist wa Mwanza, kuna artist wa Arusha. Ikaenda ikafika time kwa kuna hadi top 10 ya Tanzania nzima. Na nishai kusema kuwa itafika siku tutaenda itakuwa kuna tunaanza kugombania zile top 10 watu wa artist wa Afrika Mashariki. Tutakuja kugombea hiyo hiyo top 10 tukiwa na artist wa Afrika nzima. Kwa hiyo lazima tunajiandaa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakiamini zaidi kwenye hii ninachokiongea hapa, naamini kwenye swala linaitwa umbo. Vitu ambavyo havina umbo, mimi ninachoamini mimi ni kwamba ni maji au hewa ndio havina umbo. Kwa hiyo chochote kile ambacho hata mimi nilivyoanza kufanya art yangu, nilianzia kwenye level ya mkoa, nikaja kwenye level ya ukanda, nikaja kwenye level ya nchi, tukaenda level ya regional yetu ya Afrika Mashariki, baadaye Afrika, na tukaanza kufanya kazi na watu wengine. Kwa hiyo mimi ninachosema kuhusu umbo ni kwamba tunajiuliza Bongo Flava yetu sasa hivi tuko kwenye level gani? Yaani inawezekana wewe ni mtoto lakini unataka ndevu wakati hujaota nywele. Kwa hiyo kwenye swala ambalo nilikuwa nalisikia hapa sana sana kwenye especially kwenye huu upande wa NFT. NFT ni kwamba ni kitu ambacho kwa sisi kuna vitu vingi ambavyo bado hatujavimaliza, lakini leo hii tunataka kurukia kitu kingine cha juu. Kwa hiyo nilimsikia MX akiwa anaiongea hiyo kitu, lakini nikasema kila kitu kina umbo, kinakuwa taratibu mpaka kinakomaa. Hata mti unaanza unavyosema sijui hata mbuyu ulikuwa kama mchicha. Kwa hiyo inaenda hivyo taratibu. Waliotangulia wametangulia. Huwezi kufananisha let's say Nigerians na sisi wa huko wa Afrika Mashariki. Hata tukicombine hatuwezi kuwafikia. Why? Because wao wana watu ambao wako kwenye vitu vya msingi, yani wako kwenye zile. Kuna siku moja ishasema interview moja, jamani, to create, tutapiga makelele yetu yote, lakini to create 7 10 7, yule manager wa Alikiba alikuwa 7 10 Mtaona tutakaposogea. 7 moja yuko Channel O, 7 moja yuko MTV, 7 moja, yani zile sehemu ambazo za muhimu zote, kuwe kuna Mtanzania au mtu ambaye ana link au tunaweza tuka contact naye straight hapo. Hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakiangalia kwenye swala hili. Kwa hiyo before hatujafikiria hiyo NFT, hiyo NFT ni kwenye A list huko ya industry. Sisi nahisi kama tuko kwenye, kwa usawa huu sasa hivi ninavyoona, sisi tuko kwenye C list I think. You know? Kwa hiyo before hatujataka A list, basi tucheze hapa katikati kwanza, tukave vitu, especially tunatumia nguvu nyingi au tunaongea mambo mengi sana, lakini kuna vitu muhimu sana ambavyo tunakuja tunavisahau. Cha kwanza ni kwamba sisi tunapenda sana kunani tunapenda sana kurukia vitu vya mbele wakati tujakava. Kwa mfano sasa hivi inabidi nguvu yetu kubwa ni watu waweze kuwa na culture, kutengeneza culture ya kununua vitu online. Unakuta kuna mtu ana, alivyosema MX, mtu ana watu sijui milioni 8, ana milioni 6, anaweza kutoa kazi yake tu YouTube au hata pale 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 kwa Instagram, ana 6 million followers. Lakini pale hata ambao ukiangalia kama ni video, ukiangalia hivi haifiki hata 500,000, haifiki hata milioni 1. Wale wengine wanakuja wapi? Ndio unagundua kwamba wale followers wengi wanaokuja kwako wanakuwa ni followers wako ambao wewe ndio unaweza kuchukua ukaenda kuokotea matangazo yako kule, bana mimi na followers wengi. Wale sio organic. Wale wanaangalia kama unafanya upuuzi, ndio maana unakuwa na vitu vingi, au unafanya vitu vya ombea, unajua bongo alivyo. Kwa hiyo hicho kitu ndio cha kufanya, kutengeneza culture. Kumbuke hii kitu, kutengeneza culture ya watu wanunue vitu online, wanunue kazi ya muziki online, wawe die hard fan. Unajua kama kwa mfano wale wanaitwa fanatic. Unaona kama kwa mfano unaweza kusema timu za Uingereza, kuna timu hiyo ndogo tu inaitwa sijui labda Coventry, si ndio? Ina uwanja wake. Ni kama zamani hapa kibongobongo kulikuwa kuna CDA Dodoma, kulikuwa kuna Pamba Mwanza. Simba ikienda kucheza pale na Pamba Mwanza panajaa. Leo hii Pamba Mwanza ikicheza na Coastal hapajai, kunakuwa na watu wachache. Ndio kitu ambacho nilikiona kwenye, nilishai kumwambia mmoja wao wafadhili wa mambo ya mpira, nikamwambia leo hii timu kubwa ni tatu, kuna Simba, Yanga na Azam. Sasa hawa watu washakuwa wakubwa, kwa nini msitengeneze wengine wakawa na nguvu hata timu tano? Hizo timu tano ni kwamba unatengeneza kwa zone, kuwa kwa hii ya Mbeya huko nyanda za juu kusini, unatengeneza moja huko upande wa Mwanza, unatengeneza Arusha, unatengeneza Mtwara na katikati ya nchi yetu, na huu upande let's say ya huku wa pwani. Kwa kiasi kwamba hizi timu kubwa tatu zinavyozunguka na zile timu zina nguvu. Kwa hiyo kila siku nasikia mabasi yanatolewa hivi hivi na hivi, unaelewa? Kwa hiyo I think hiyo point yangu inakuwa inaeleweka, ni kwamba tutengeneze culture ya watu waweze kupenda na kutopeana flash juu kudownload, wapende kununua vitu online, wapende kustream. Umeona? Cha mwisho kwa mimi ambacho, kwa sababu nilikuwa sitaki kuongea sana, napendaga kusikiliza zaidi siku hizi. Cha mwisho kuhusu artist ni kwamba hakuna kitu kinachotuunganisha, hakuna mambo ya umoja wala nini. Upendo. Mnaweza kama mna umoja lakini hamna upendo, hamshikani mikono. Unaweza kwenda sehemu unasema mimi nabeba hizi kazi zangu na za watu wengine, unamjua jamaa fulani yeye. Upendo, upendo, upendo ndo kitu cha msingi kuliko kila kitu. Trust me. Tukiweza kupendana ndo kinatokea kusapotiana na ndo umoja unakuja kutokea hapo. Jamani, asanteni sana, nimejaribu tu kuongea kidogo. Asante sana.